Na itatoka TikTok.
Amen.
Mwambie mwenzako, si wewe peke yake ulimtesa Yesu. Petro mwenyewe alimtesa.
Amen.
Eneo gani kama unalijua? Eneo gani? Sauti basi. Eneo la imani. Hata Petro aliyeitwa jiwe alimpa shida Yesu.
Yes.
Musa mwenyewe pamoja na kuongea na Mungu na Yesu ana kwa ana, maana siwezi kusema Mungu, maana mimi simjui Mungu, mimi namjua Yesu.
Yes. Rika shaka rabo.
Hata usipopiga makofi endelea kufia hapo,
Amen.
maana unapita kituo ambacho kina maji yako, unaenda kuchota maji ya wengine na upewe huko, maana hujulikani.
Amen.
Chota maji kwenye mtambo wa Yesu. Chota maji kwenye mtambo wa Yesu.
Yes, yes, yes.
Mwambie mwenzako, chota kila kitu kwenye mtambo wa Yesu.
Amen.
Musa alimtesa Yesu sana. Musa mpaka anakuja kutoweka au anakuja kuumia, si kwamba amekuwa na kiburi, imani inashuka. Imani ikishuka, mtu anatenda dhambi.
Amen.
Uwezo wa kuamini ukishuka, adui anaingia. Mwambie mwenzako, eh? Uwezo wa kuamini ukishuka, unatafuna fungu la kumi kama juice.
Amen.
Uwezo wa kuamini ukishuka, mdomo unatoka wadudu, mdomo unanuka,
Amen.
unakuwa mtukanaji. Usitafute mtu huyu ameharibikia wapi. Swala ni imani tu, swala dogo, imani.
Amen.
Maana unachokiamini uthubutu kukitukana. Unachokiamini hakuna mtu wa kuchafua. Thamani ya imani yako, fanya hivi, thamani ya imani yako inakupandisha bei.
Amen. Yes, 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 yes.
Bei
Yes.
inakupandisha value.
Kabisa.
Mama mmoja afungue mikono, ainue mikono juu.
Yes.
Thamani ya imani inakupa uwezo wa kuona visivyoonekana.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Hey, usikae kawaida.
Amen.
Musa kwenye maji pale, hakuna shida ya makelele, shida ni imani. Mtu mmoja amepiga kule ndiye anatoka peke yake.
Amen.
Thamani ya utata wa Musa, Musa alishuka value. Ukiona Mungu anaingilia kati kila saa, unashuka value.
Amen.
Ukiona Yesu anaingilia wanafunzi kila saa, value.
Amen.
Bei. Ukiona mtu anabadilika tabia, imani imefanya nini?
Imeshuka kabisa.
Imeenda chini. Ukiona mtu anaweza kuteremka akapewa shilingi 500 na alikuwa anapewa 10,000,
Amen.
imani imeachia hela na kurudisha kwenye mabii kule.
Amen. Yes, yes, yes.
Nimetumwa na Mungu. Ukiniona kawaida utabaki kawaida.
Kabisa.
Ukiniona mimi nina Yesu ndani ndio unaenda.
Amen. Rika shaka rabo bosika.
Yako mambo ambayo yanasababisha imani kushuka. Mazungumzo. Mazungumzo, sema mazungumzo.
Mazungumzo.
Yako mambo yanaingia kwenye sikio lako ambayo umeshindwa kuyadhibiti. Imani ikiwa juu haisikilizi hata maumivu ya mgongo.
Amen. Yes.
Imani ikiwa juu haisikilizi mapito, haiogopi gereza.
Come on now. Sijui nini wangapi wananielewa.
Rika shaka rabo bosiko.
Imani ikiwa juu haiogopi madeni.
Amen.
Ukishaona mtu anatetemeka huko ndani, anaogopa hata kuinua mikono, ujue imani iko down, imani iko chini.
Yes, yes.
Pigia Yesu makofi, acha kuangalia nyuma.
Rika shaka rabo bosiko.
Mtu mmoja asimame azungushe bendera, aseme leo imani yangu lazima ipepee.
Amen.
Zungusha bendera yako, zungusha kitenge.
Rika shaka rabo bosiko.
Mtu mmoja anayeamini leo lazima aseme mimi leo
Mimi leo
lazima imani yangu iende juu,
lazima imani yangu iende juu.
ikutane na Yesu.
Kutana na Yesu.
Sitaki utani tena, sitaki kukaa kawaida.
Kwake tena kawaida.
Sema amen.
Amen.
Keti.
Yes.
Sikiliza, kinachokuhangaisha imani kuwa,
Chini.
kinachokufanya uwasome wachungaji, imani yako inamuona mchungaji badala imuone Yesu ndani yake.
Amen. Yes. Amen.
Utendaji wa kazi hauko kwa mchungaji.
Amen.
Utendaji wa kazi uko ndani ya system
Amen.
ya imani ulio nayo,
Yes, yes, yes.
sio juu ya mchungaji, juu ya Yesu unayemwona ndani ya mchungaji.
Amen.
Mtu mmoja aliyenielewa ainue mikono juu.
Amen.
Mtu mmoja asiyezubaa ambaye hayuko kawaida ainue mikono juu hivi.
Yes, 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 yes. Rika shakara.
Uwezo wako wa kuchukua vitu kwa Mungu haupo ndani ya mchungaji Channel,
Mm-mm. Uko ndani ya imani.
uko ndani ya mwanaume aliye ndani yangu, ambaye umtaje jina lake na umshangilie.
Yes. Yes. Raka shaka
Oh, mtu mmoja amtaje jina lake.
Yesu.
Huyu mwanaume anaitwa Yesu.
Yes. Yesu. Jesus.
Jina lake hakuna mtu aliye naye.
Yes. Jesus.
Kama hata unaye huwezi fanana naye.
Kabisa.
Huyo mwanaume akiingia ndani yako, na haingii kwa msafara wa jeshi la wananchi,
Uh-uh. Uh-uh.
haingii kwa walinzi wa Pentagon. Pentagon unaijua? Wangapi wanajua Pentagon? Walinzi wa Joe Biden hawaingii. Joe Biden mwenyewe ndio maana anaenda kanisani.
Amen.
Acha kukaa kawaida.
Amen.
Acha kukaa kawaida. Vile unavyokaa hivyo unasikitisha, maana hutachukua.
Kabisa. Amen.
Acha kukaa kawaida. Yesu anasema kila anayenitaka akinitafuta, yani maana yake kuna namna ya kumtafuta, iko namna yake, namna ya kuamini.
Amen.
Mwambie mwenzako ni namna ya kuamini.
Amen.
Mwambie na sio mbinguni, hapa hapa.
Hapa hapa.
Mnyoshe kidole, mwambie Yesu yuko ndani ya channel. Mwambie hataki kuwataka, umwambie na wewe mwambie wakati anakuambia
Amen. Yes.
vitu vyake. Unajua tunapokuja tunaitwa watumishi. Kama kweli ni yule Yesu wa kweli, ni Yesu anaongea mwenyewe. Ndio maana nakwambia mambo yako,
Amen. Yes, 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 yes.
na wasioamini wanatukosoa, maana hili jambo hawalijui.
Kabisa.
Hili jambo linawatesa na linawaumiza. Watu ambao hawana macho lazima watupige sisi vita,
Kabisa.
maana wao waliamini wakafika mahali, kumbe kuna kuamini zaidi. Unaona,
Yes. Raka shaka rabo bosika.
nataka nikwambie kitu kimoja. Musa aliteseka sana, alimtesa Yesu, alimtesa mpaka Mungu anaamua kumtoa, alimtesa.
Hawakugombana na Yesu au na Mungu unayemjua wewe unasema, hawakupigana vita vingine.
Amen.
Mwambie na wewe mwenzako, amgombani na Mungu kitu kingine, sio dhambi yako. Ni swala la kuamini ndio linalokutesa.
Kabisa.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sikiliza, nataka leo mtu mmoja aseme, leo mimi naamini shida za kwetu zinaisha. Nataka huyo mtu.
Amen.
Unaweza ukamwangalia Zakayo usimmalize. Nilifundisha sana juu ya Zakayo, lakini bado mtu huyo ananimaliza. Kwa nini? Aliweza kuwapita watu wote, yeye ni mfupi. Waambie watu wawili, moyo na imani ya Zakayo iliandika kadi kwenda kwa Yesu.
Amen.
Ilimwalika Yesu mpaka Yesu mwenyewe akaalikika.
Kabisa.
Akaalikika.
Kwa imani.
Oh.
Yes.
Yesu yeye mwenyewe hakuhitaji hata jina la Zakayo.
Amen.
Ukiona mtu namtaja jina humu ndani amealikika.
Amen.
Au nakutajia mtu wako, ina maana kuna mahali umeamini sawa sawa.
Yes.
Kawaida ya watu wengine wa siku hizi wanaamini wana mwisho. Kwa nini? Hawataki kujua nini kiko mbele. Nataka wewe uiambie moyo wako, uambie fahamu zako, uambie mwili wako, nataka kujua, naamini nijue kuna nini mbele.
Amen.
Uambie moyo wako, naenda kuamini nijue Mungu anaongea nini mbele yangu.
Amen.
Mungu anasema nini juu ya maisha yangu. Mungu hawezi kusema na mtu hata kama umevaa suti kama ya kwangu. Anasema na kilichoko ndani.
Amen.
Kwa hiyo maamuzi ya wewe jinsi uwe yako ndani yako.
Amen. Yes. Preach, preach.
Msije mkafikiri kwamba mtumishi ana uwezo wa kubadilisha. No. Mazingira ya Lazaro kufa hayakubadilishwa na nguvu za Yesu. Aliunganisha na nguvu za dada zake.
Amen.
Alivyotaka kutetereka kuongea mambo mengi, akamwambia rudi hapa, amini tu na utaona ukuu.
Wa Mungu.
Ehe.
Amen. Preach.
Hakumwambia toa ng'ombe 100. Hakumwambia nipe mtoto mwingine afe. Hakumwambia nipe dola kadhaa. Alimwambia amini tu.
Amen.
Kwa nini Yesu anasema amini tu? Anajua katika kuamini utafunuliwa, ujue unatoa fungu la 10 kila upatapo.
Yes.
Kwenye imani kuna shule, humo ndani kuna shule. Kwa nini watu wanarudi na semina? Wacha nikwambie kwa nini watu wanarudi kufundisha watu semina. Imani ni tatizo.
Yes.
Imani ni tatizo.
Yes.
Imani ni tatizo. Imani ni tatizo. Imani ni tatizo. Nasema inuka, sema imani ni tatizo.
Imani ni tatizo.
Ni janga la Wakristo dunia nzima. Ni janga la Wakristo dunia nzima. Ni janga.
Kabisa.
Keti. Wewe unafikiri kwa nini Musa alikuwa anakaa na watu jangwani wanaelewa? Walikuwa wakirudi kwenye imani mambo yananyoka. Wakiharibu imani mambo yanaharibika. Ukiona vitu vinaharibika kwako, Huna sababu ya kutafuta miungu mingine. Mrudie yule Mungu ambaye ulianza naye. Ziko sababu kwa nini unayumba.
Preach, preach, man of God, preach, preach, preach. Yes.
Ukiona unashindwa kuimba, unashindwa kuelewana na wenzako, umekuwa vurugu mechi, tatizo sio lingine.
Yes, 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 yes.
Ukiona unakuja kucheza hapa vituko kanisani, tatizo sio lingine. Usitafute watu wanakupiga, unapigwa kwa sababu ya kuto kuamini kwako.
Yes, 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 yes.
Imani inafunga milango.
Yes.
Wangapi wananielewa? Wako watu mambo yamewaharibikia, wanasema wanalogwa, wana mashambulizi sana. Na wewe shambulia kuamini. Shambulia kuamini.
Amen.
Unajua hata ukiomba sana, sio na kupinga kuomba, hata ukiomba bila imani ni shughuli. Hiyo nayo ni shughuli haswa.
Bure.
Hiyo nayo ni mwendo mwingine. Ukiamini kujenga na huwezi kuomba, huwezi kuona matokeo, hutaki kufanya kazi, imekula kwako.
Amen.
Huwezi kuona hili neno linasema hivi na asiyefanya kazi. Mwambie mwenzako hivyo. Mwambie kama una imani utasema watu wanakutukana. Huwezi kuona maandiko ya Biblia yakifanya kazi kwako na yameandikwa ya kwako. Sikiliza. Kuna mahali Yesu alifungua, na ndio tutafungua leo. Akasema Bwana amenipaka mafuta. Akafungua, akatafuta mahali penye andiko ambalo linamuhusu yeye na miujiza.
Amen.
Sasa hapo kwako kuna mahali panakuhusu, linakupita kila siku. Gari linakupita na mahela yako. Yaani hebu mwambie mwenzako unapishana na mshahara kila siku. Foleni ya kufanikiwa imo ndani ya imani yako.
Amen. Amen.
Na ukikaa kawaida, kwa mfano unakaa kawaida kanisani, unasikilizia tu mboga zinachemka kule nyumbani. Kuna mtu anasikilizia mboga na ametulia, anasikia chu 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 chu, maharage chu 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 chu, ongeza maji. Sasa hivi ataongea hapa, ongeza maji mnani. Kuna mtu anasikilizia polisi alikopelekwa jana, alivyokuwa anahojiwa. Sikiliza, wacha nikwambie, imani inakamata polisi kama kuku.
Amen.
Kama kuku. Tena sio kuku wenye nguvu, kuku ya kideri.
Yes, yes, yes.
Imani inageuza milima kwa tambarare.
Amen.
Na inageuzaje? Kwa kutokaa kawaida. Kanisani hujaja kurelax na kusinzia.
Kabisa. Amen, amen, amen.
Hujaja kuwaza kwamba jana ulikuwa unadaiwa na benki ya TIB. Hapa umekuja kuamini TIB inakaa chini.
Yes. Yes, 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 yes.
Shida za dunia zina kawaida ya kukutoa ndani ya imani.
Amen. Kabisa, kabisa.
Narudia tena, shida za dunia hii zina kawaida ya kukutoa ndani ya msalaba.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Mtu mmoja aseme amen, ni kweli.
Amen.
Unajua kuna vitu unataka kushangilia humu ndani, lakini shetani anakuzuia mdomo. Funga usiseme. Kuna mtu anataka kusema amen ya nguvu, lakini wapi? Na ndio maana unakabwaga usiku unashindwa hata kuinua fimbo. Unanyongwa mpaka una kwa nini? Hata huku hujafanya mazoezi ya kuachia.
Yes, rika shaka raba baba shandorika.
Hujafanya mazoezi ya kuachia.
Amen.
Fanya mazoezi ya kusema amen. Sita hawataniweza tena. Hawataniweza tena.
Hawataniweza tena.
Amen.
Fanya mazoezi ya kusema hawataniweza tena, na ninashangilia ushindi wangu.
Amen.
Wataleta mali yangu hapa, sitaki mawazo, wataleta mali yangu hapa.
Amen.
Unapigwa nyutro kwa sababu umefukuzwa nyumba, mume amekufukuza, uko hapa unawaza nitaenda kulala wapi? Sikiliza, ndege, yaani unajua Yesu alizungumza akasema ndege wa angani hawana mahali, ndege wa angani wana viota, mbweha wana, lakini mwana wa Adam, sema mimi na mwana wa Adam
Mimi na mwana wa Adamu
hatuna mahali pa kuweka kichwa.
hatuna mahali pa kuweka, lakini leo
Lakini leo hakuna siku Yesu aliteseka.
siku Yesu aliteseka.
Kila alivyotaka mfuko wa mtu.
Kila kutoka mfuko wa
Oye, mimi naongea lakini hakuna mtu ananielewa. Kila alipotaka gari la kutembelea
kila alipotaka gari la kutembelea alituma watu wawili, nendeni mahali fulani,
alituma watu wawili, nendeni mahali fulani mniletee punda, mwambie nina kazi nayo.
niletee punda,
Kwa sababu ya imani ya Yesu
kwa sababu ya imani ya Yesu
imemdhibiti yule mwenye punda.
imemdhibiti yule mwenye punda.
Halo, sijui kama tuko pamoja.
Amen. Preach, preach, preach.
Yule mwenye punda hakuuliza, nataka mkawachape watu wako kule chooni, wachapwe wale watu. Nataka wachapwe wale watoto waje mara moja ndani ya kanisa. Nataka niseme kitu juu yako. Kuna vitu vimekuweka neutral, vimekufanya huamini kabisa. Hiki kitu ninachokufundisha akionekani na hayo macho, lakini ukiniangalia ukanisikiliza,
Amen.
huyu Mungu atakupa neema, utaona unakoenda leo.
Amen.
Nauliza tena kwa mara nyingine, wangapi waliwahi kumshinda shetani hapa? Kuna mahali ulimshinda kabisa. Okay, unadhani ulimshinda kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya channel.
Amen.
Ulimshinda kwa sababu ya kumwamini Yesu asilimia 899.
Amen.
Sasa kuna mahali ulikutana na vita sana. Ulidhani kwamba kuombewa sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ndio utashinda? Ningesema kwa jina la Yesu kwa mtu wa imani sasa hivi anapona. Sauti moja tu.
Amen.
Ulidhani kwa kupakwa mafuta sana ndio utashinda? Yale mafuta yatakuwa na nguvu kwa sababu mimi natuma yale mafuta yanakuwa na nguvu ndani. Sasa usipoyaamini hayatafanya chochote.
Kabisa.
Na sio uamini mafuta, amini jina la nani? Haya mafuta yametoka mikononi mwa nani? Mwa mtumishi wake ambaye wewe Yesu uko ndani yake, na yaamini hayo mafuta.
Amen. Preach, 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 preach.
Tatizo ni ukawaida. Unaona watu kanisani wamekaa kawaida, wameinamisha vichwa wakati moto unatoka. Unaona watu wananyonyesha. Unaona mwingine kabisa mawazo yake yako Bagamoyo. Unaona mwingine anaanza kutafuta simu, anaanza kuongea kanisani. Unaona mwingine kawaida tu, hata hana mkojo. Zuia hata mkojo dakika 5.
Amen.
Unazoeza koki kwamba inafunuka tu, inafunuka tu. Haina nini? Thread. Haina thread. Iambie koki pata thread.
Amen.
Usinisumbue. Halo? Halo? Unaona mwenzako anahangaika, anasema jana nililala bila chakula. Sikiliza. Ndege hawalimi wala hawavuni.
Amen.
Lakini kila mahali utakao kukuta ndege juu ya mti wanaimba na kushangilia. Ukikuta ndege kama 100 wanavyoimba na kushangilia.
Yes.
Hawajali kwamba walipigwa risasi wangapi, hawajui walifukuzwa mara ngapi, lakini wanasema tulichokipata chere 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 reke bebe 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 rika baba baba baba, tumeshiba leo. Ewe Mungu inuliwe, ewe Mungu inuliwe, ewe Mungu inuliwe, ewe Mungu inuliwe. Usizani Yesu anaongea ndege, anaongea wale ndege, anakuongea wewe.
Amen.
Mwambie mwenzako kila andiko lililoko kwenye Biblia linamuhusu mtu. Sasa wewe unaacha andiko lako unakwenda kwenye maandiko mengine ambayo ni ya nyumba nyingine. Unaacha andiko lako kwa sababu wewe umelala njaa jana. Natakiwa kumwambia Mungu, niko kwenye kusanyiko hili, najua ndege hawana hata mikono ya kulima, lakini wanashiba. Sitaki tatizo la njaa tena nyumbani kwangu.
Amen.
Ndege wanahangaishwa kila shamba, wakitua kwenye mahindi wanapiga risasi, wakitua mahali fulani wanaambiwa toka toka. Hata wewe kuna nyumba ulienda ukaambiwa toka toka. Hata wewe kuna mahali uliomba chakula ukaambiwa toka toka.
Yes, yes,
Kuna mahali uliomba kazi, sikiliza, kuna mahali uliomba kazi wakakuambia toka toka.
yes,
Andiko lako litafanya kazi leo kupitia imani yako, kupitia imani yako.
yes.
Andiko linasema aliwaponya wale wenye haja. Sasa mwambie mwenzako sio hivyo, wenye imani.
Amen, amen, amen. Yes.
Anakuja Ana, anaimba ndombolo mbele ya mchungaji, anaimba ndombolo. Mchungaji mwenyewe anamwambia vipi hii ndombolo ni vipi? Anamwambia niache. Niache. Wewe umelewa nini? Nimelewa wapi? Yaani Ana alichangamka mpaka sketi inazunguka hivi.
Amen.
Ana siku hiyo hakuwa kwenye kawaida ya siku zote alivyokuwa anaonekana.
Yes, yes, yes.
Mchungaji mwenyewe alishangaa. Aliyeko zamu alishangaa. Hivi leo huwezi kumshangaza Yesu ukanishangaza na mimi leo kwamba mimi siko
Amen.
leo, siko kawaida. Leo nimeamua. Wangapi wanasema nimeamua? Wangapi wanasema nimeamua?
Amen.
Ana ulikuwa ukitaka kumtoa kwenye line atoke. Aliambiwa toka madhabahuni maana umelewa. Akamwambia labda wewe ndio umelewa, lakini mimi najua ninachokitafuta na lazima niondoke nayo.
Amen.
Na aliondoka nayo, akaondoka nayo. Lakini sio kawaida hivyo ulivyokaa wewe. Wangapi wanasema aliondoka nayo? Mungu hatingishwi na kelele nyingi za kwako. Mungu hatingishwi na vidonda ulivyo navyo kuanzia mguu wa kushoto mpaka wa kulia. Mungu hatingishwi na damu inayotoka.
Amen. Yes.
Wewe ukitaka damu itoke, wacha imwagike kabisa, wacha itoke kama bahari, wanaunganishia pipe. Lakini ukiamua pipe inatolewa.
Yes.
Mungu hatingishwi na vilema 10 wanaotaka kupona. Hatingishwi na vipofu 10. Wenye ukoma 10 walisimama mbali, hawakumsogelea Yesu. Wakasema, Yesu, tunataka utuponye, turehemu.
Amen.
Wakaongea kwa sauti hii. Siku hiyo hakuna aliyekosea kuanza wimbo,
Amen.
maana ndani yao kuna connection ya imani, kuna connection ya imani. Angalia aliyeko karibu yako, mwambie connection yako mbona hamna? Mbona unashangaa shangaa connection yako iko wapi? Hata mikono yako imefungwa. Mwambie shetani usinipige pingu huku kanisani. Mikono yangu namshangilia Mungu.
Yes, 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 yes. Preach, preach, preach.
Unajua kwa nini hiyo mikono inainuka? Unajua sababu? Kwa nini hiyo mikono inapiga makofi? Hiyo mikono ndiyo itakayobarikiwa.
Amen.
Hiyo mikono ndio Yesu anakuwekea vitu.
Amen.
Utabarikiwa kwa kazi ya miguu yako. Miguu. Miguu. Kwa hiyo usipoelewa kazi ya mikono utatembea hapa mpaka Kisongo, hata mia uone barabarani. Hebu iambie mikono yako leo nataka uokote hela bana. Mimi nataka uokote vitu bana. Umeshatamkiwa, mbona sikuoni mikono? Nataka nione dala. Dola. Euro. Nataka nione mbuzi hapa nikifuga. Mwambie wewe mikono. Wewe mikono. Unanitembeza dunia nzima sioni cha kwangu. Fanya kazi yako wewe mikono. Fanya kazi yako wewe mikono. Tena wewe mikono nitakutumia kumpigia Yesu makofi.
Yes.
Sikiliza. Mnajimaliza kutokana na imani. Sisi tunahangaika kusema toa fungu la 10. Mtu mwenyewe anayetoa haamini. Mtu mwenyewe anatoa moyo unauma. Moyo unauma kwa sababu hajui. Hana imani ndani kwamba aliyempa ni nani. Huyo Yesu aliyoko ndani ni mdogo kuliko shida. Shida ndio nyingi. Sikiliza, ukoma ni mdogo kuliko Yesu.
Kabisa.
Nimenyosha kidole, ukoma ni mdogo kuliko Yesu.
Amen.
Hiyo ndoa yako inayokusumbua, unateremka na kupanda, umechukua na divorce, umechukua sijui na nini, makaratasi yatakuhangaisha. Tatizo ndani ni imani.
Amen.
Huo msamaha ambao hutaki kutoa, ndani hamna imani. Unajua watu wanatafuta makosa sana. Sikiliza, mwanadamu ana makosa mengi. Kama nilivyokuambia, hata Musa alimkosea Mungu mpaka anaondoka kwa sababu ya imani. Ukitafuta makosa ya mwenzako ni mengi kuliko mazuri.
Amen.
Sasa leo anza kudelete mabaya yake, tafuta mmoja. Yaani ukiunganisha makosa, ukikuta mtu mwenye kisasi anaunganisha vizazi hadi vizazi makosa. Kwa nini? Anashindwa kuelewa. Hata kama ni mtoto wako, kuna siku ulimtuma akakuletea chenchi vizuri, siku moja, lakini siku zingine alienda akala pipi yote. Futa hayo makosa yote, tafuta ile siku alileta pipi, tafuta siku alileta.
Amen.
Kwa hiyo wanandoa hawawezi kuishi kwa sababu wanatafuta makosa.
Amen.
Tafuta ile siku, tafuta kuna kitu kimoja, hata kama alikununulia ice cream, anzia hapo hapo, futa hii mengine.
Amen. Point, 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 point. Preach, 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 man of God.
Sasa ndio maana unababaja maneno, unatoka unasema mume wangu ni mbaya, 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 simama, sema mazuri.
Amen.
Mke wangu ni mbaya, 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 na unaeleza na ubaya wake na maua yake na emeni yake. Sio emeni hiyo. Tafuta mmoja.
Amen.
Wengine hawataki kupiga makofi. Toka kwenye huo ubaya.
Yes, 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 yes.
Utamwona Yesu leo live.
Amen. Amen.
Wanakwaya huyu mwalimu wenu mnasema ni mbaya mbaya, anapendelea, anafanya nini? Sikiliza, kuna siku alikufundisha ulikuwa hujui hata kuimba. Ndiyo, ana mabaya yake na madhaifu. Toa hayo mabaya.
Yes. Point.
Watu wengi wamepata hasara sana. Kwa nini? Wameshikilia mabaya, na mabaya yote Ambayo unayashikilia mwisho wake ni hasara na kuangamia.
Kabisa.
Anza kuchukua lile ua leo moja.
Amen.
Halo, kuna watu hapo wamekosana, wamekosana tu kawaida, ilikuwa ni jambo la kawaida, limevimba, limevimba mpaka ukibonyeza inatoa usaha. Kawaida tu walikosana, walikanyagana kidogo au walikosanishwa. Wacha niwaulize nyinyi, mmekosanishwa, hamna mkutano, mkutano nao ukakosana, mkutano nao ukakosana, hamna siku mtakutana mumwaibishe shetani, hiyo hakuna. Anasema acha, hatuwezi elewana, mwacha aende zake. Sikiliza, kila jaribu, kila kosa lina mlango.
Yes. Amen.
Mabaya yakiwa mengi mlangoni, fanya hivi, mabaya yakiwa mengi mlangoni yanafunga mlango. Lakini ukakumbuka zuri moja, sema ukakumbuka zuri moja kwa sauti, ukakumbuka zuri moja, inafagia uchafu wote ulioko mlangoni.
Yes. Rakasha.
Nataka mtu mmoja asimame, ni kweli ninachozungumza. Nataka mtu mmoja aelewe, aseme ni kweli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nataka mtu mmoja aseme Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, nitoke kwenye eneo hili, limenishika, limenishika.
Yesu saidie, saidie Yesu. Eneo hili nimeshika, nimenishika.
Sema amen.
Amen.
Kumbuka hata chai mtu alikukaribisha, hata kama alikuambia toka kwenda, usiondoke na maneno hapo.
Kabisa.
Kumbuka alikukaribisha akakuwekea maji ya kunywa, hayana kitu lakini alimimina kwenye jagi yake.
Amen.
Mtu aliyenielewa anapiga makofi.
Yes, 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 yes.
Mkumbuke Yesu kwenye mapito yako. Kuna siku alikusaidia, kuna siku alifanya vizuri, kuna siku alikuinua.
Yes. Yes.
Wewe ulikuwa huna thamani, leo umepata thamani. Wewe ulikuwa hujulikani na mtu yeyote, leo unajulikana. Mwinue Yesu juu. Ulikuwa jinsi ulivyo, lakini leo unakumbuka mabaya tu. Kanisani nimeambiwa toka, nimeambiwa toka shetani, rudi nyuma shetani. Hukumbuki kuna siku nguo za ndani ziliisha mpaka ulikuwa unaunganisha. Hukumbuki kabisa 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 kabisa. Kuna siku watu hawakuelewi, hata ukisimama kwenye kikao wanasema we mwambieni akae. Leo unasimama watu wananyamaza.
Amen.
Ni mkono wa Bwana umekubeba. Haleluya. Keti. Wacha nikuulize swali. Wakati unaomba, hebu mwangalie Ana alivyokuwa anaomba mtoto. Alikuwa amekaa kwenye kiti, alikuwa anafanya nini? Nataka useme alikuwa anafanya nini? Kuna kitu alikuwa anafanya? Hakuna kitu kingine kilikuwa mbele ya Ana.
Amen. Yes, yes, yes.
Hakuna deni lililokuwa linamzuia Ana, wala matusi ya Penina hayakumjeruhi Ana mbele za Mungu.
Kabisa. Yes.
Usaa ambao alikuwa nao Ana anasema ninamjua atakayenifutia aibu hii.
Amen.
Imani yake haikuwa inamlaumu Ana, inamlaumu Penina.
Amen.
Imani yake inasema Penina ameniongezea teke.
Yes.
Yako mambo ambayo Mungu ameleta mlangoni imegeuka kuwa laana. Imegeuka kuwa laana. Kwa nini? Mwanadamu hajui kunyenyekea tena. Mwanadamu hajui kuamini tena. Mwanadamu hajui tena kulala chini. Mwanadamu hajui tena kwamba hiki anachokihitaji Mungu anahitaji magoti.
Amen. Point.
Baraka zimegeuka laana.
Amen.
Biashara yako imegeuka laana, ina madeni. Na si kwamba umelogwa, si kwamba kuna mtu alikuloga. Nafasi ya wewe kupigwa inatoka ndani ya nini?
Amen.
Ndani ya nini? Ndani ya imani. Nafasi ya wewe kushambuliwa, nafasi ya wewe kutopiga hatua inatoka ndani ya imani. Kuamini ni fumbo ambalo wanadamu wa Kristo wameshindwa kulivumbua.
Amen.
Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini haelewi anafanya nini. Haelewi. Ukimpata Kristo umepata vyote.
Yes.
Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Hajasema tafuteni miujiza.
Amen.
Ufalme umebeba kila kitu ukiamini.
Kabisa.
Uponyaji unaotaka, mimi nakwambia hata ubebe misumari ninayokupa utakuwa unakusanya ya kujengea.
Amen.
Sikiliza. Kwa nini watu wanafarakana makanisani? Tatizo sio maneno. Hata ukemee maneno mtu haamini, ataharibu tu. Maana mharibifu anaye.
Yes.
Imani ndio inatoa mharibifu ndani ya mtu.
Amen.
Mtu akiwa na tabia mbaya kama ya mwanamke Msamaria akakutana na Yesu, siku hiyo hiyo unaachana na huo uhuni.
Amen.
Yesu alipokuwa pale hakuwa kama Yesu. Imani, alikuwa anafundisha imani, akamfundisha imani, kuamini. Alivyoamini. Hivi unajua maji yana thamani ya kunywa sana?
Amen.
Na mtu ametoka mbali na mtungi. Hivi unajua alishiba maji? Yesu alivyokuwa anamwambia ukiniamini mie, ukiniamini mie, mimi nina maji ya uzima kuliko haya.
Amen.
Alivyoamini, yani ile roho iliyoko ndani ya Yesu iliingia ndani ya yule mama.
Amen.
Hivi yule mama alikuwa anasimama kama Yesu kila mahali. Naongea na nyinyi. Ni ngumu kunielewa leo.
Yes, yes, yes.
Ni ngumu kunielewa leo. Yule mama alipona akapitiliza akawa mhubiri. Kama nao sijajua kama unanielewa kitu chochote. Hicho kijiji ambacho kilimtesa Yesu hakutafuta hata mwanaume.
Amen.
Hizo dhambi za Samaria zikahubiriwa na mtu ambaye alikuwa mdhambi.
Amen.
Watu wote wa Samaria, maana kila alipokuwa, ngoja nikwambie kidogo ili usikie. Kila mtu aliyekuwa na approach, kwa approach ni kufanyaje? Kila mtu aliyekuwa anataka kuongea sasa anamwambia, si utakuja leo nyumbani kwangu? Anamwambia, hey, hiyo imedoda. Nimekutana na Yesu. Hiyo imedoda.
Amen.
Leo anampigia mfalme wa nchi, anamwambia leo sitakuja nyumbani, utakuja kubebwa. Anamwambia beba wengine, sio mimi.
Amen.
Yes.
Unajua imani ikiwa ndani ya mtu ina nguvu ya kukataa dhambi. Kama unao, sijajua kama unanielewa. Ina nguvu ya kukataa dhambi. Ina nguvu ya kumwendea Yesu. Come on now. Ina nguvu ya kuunganisha daraja lililobomoka. Imani ina nguvu ya kukausha maji ukapita pakavu. Nataka niseme na wewe, imani ya wana wa Israeli kufika mpaka Kanani hawakubebwa na treni. Leo hautabebwa na mtu yoyote, utakwenda utajisimamia. Leo hautasikiliza hata sauti yangu, utakwenda utajisimamia na utaona ukipita. Haiwezekani mwanamke Msamaria anakushinda hivi hivi. Sikiliza, umeingia ndani ya ndoa, unahitaji watoto. Nini kitakupitisha? Nini kitakusaidia? Unahitaji watoto wasome, nini kitakusaidia? Watoto wanahitaji kazi, nini kitakusaidia? Unahitaji kuona chakula kinaletwa nyumbani, nini kitaleta?
Amen. Yes.
Kwa mfano, imani ikisomesha mtoto mpaka form 4, ukaanza kuyumba, mtoto atarudi mtaani. Ukiingia kwenye ndoa bila Yesu, hiyo ndoa ni kazi.
Yes.
Mume mwema, mke mwema. Mbona watu hawazungumzi? Anatoka kwa nani? Kwa njia ya? Kwa njia ya? Kwa njia ya?